Hizi nazo ni picha gani ya Rabi Mtume? Hizi picha nazo nini wapi hizi? Karibu, mlango uko wazi.
Hodi kwa wenyewe.
Karibu, karibu jameni.
Habari yako?
Mzuri.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko salama?
Kwa salama alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Karibu.
Mimi pia nimekuja hapa. Sijui kama unanijua vizuri.
Hata sijai kuona.
Hujawahi niona.
Bado Na mimi ndo mama yake.
Hapa ndio kwa kina Asa. Wewe ndio mama Asa. Ni vizuri nimekupata. Ako area?
Ako mwanangu.
Ita mwanangu.
Asha. Asha mwanangu.
Naam mama.
Naam hapa.
Njoo hapa mara moja.
Naam. Asa.
Naona kuna mgeni wako hapa.
Hmm?
Kuna mgeni wako.
Mambo.
Asa, wanijua kweli?
Sikufahamu.
Usinifahamu, usinifahamu, si ndio?
Mm.
Mama Asa, mimi unajua mimi kwa heshima yako nimekuja hapa. Mimi ni mwanaume. Mimi nikachumbana na bintiye huko kwa barabarani.
Karibu mwanangu.
Na tukisachumbana mimi nikamtumia fare. Ikakalipa hoteli aje leo.
Basi.
Na sije kaaja na mngoja huko.
Subhana.
Mbona nilikutumia fare na utu nini? Unafanya tunaleta mzazi kwa vitu za kimapenzi.
Mimi hata sikufanya kitu yoyote jamani, Odiero.
Hujafanya kitu yoyote na nimekutumia fare ukuje mpaka nafuata kwenu.
Ai, mama si hata wajua siwezi fanya hivi.
Jamani Asha, ulianza lini hizi tabia?
Wajua hata siwezi.
Anakuja kuchumba watu na kukula watu fare.
Yadanganya.
Nitakupeleka kwa polisi wewe.
Wadanganya we mbona?
Naudhu billahi.
Badala unjoo umalize kitu ulimaliza, sasa wewe waleta kuleta duru.
Wacha nikueleze mamangu, ilikuwa shilingi 100 hivi, na siku hiyo
La haula la quwata.
Shilingi 100 gani?
ilikuwa sijakula, ilikuwa 100 peke yake, na hiyo siku sikuwa
Mwanangu, mbona kunitisha
Si
nimekula sasa.
mimi jamani?
uliniambia huna fare nikungoje kwa hoteli. Mimi nikizalipa chumba ya mapenzi, huyu anakosa kukwaja.
Ai jamani, Aisha, hizi tabia umezianza lini wewe?
Hapana mama, ni vile sikutaka
Mbona unakosa kusija na mtu za kungoja kwa akili yake zaweka kwenye mapenzi?
Sasa shida gani hizo niletea mpaka ndani ya nyumba jamani?
mimi hata sijui amejuaje huyu.
Mimi mama Asa, mimi munirudishie pesa yangu. Ilikuwa 200, usije kasema 100.
Ilikuwa moja.
Ah, jamani, jamani.
Mimi usije kacheza na feeling yangu hivyo. Fanya mfanyo kabla mfanyo hujakufanyikia. Mimi nataka pesa yangu kwa heshima yako kama mzazi. Mimi nataka pesa yangu. Sio mzuri kupiga pesa ya ngono kwa mzazi.
Lakini hata Odiero, hii maneno ya kuleta kwa mzazi kweli, si ungeniita?
Bwana unakula pesa yangu na mimi na kungoja.
Na si ungeniita basi tuongelee huko na kuja hadi kwetu kusema
Jamani.
Mbona hujakuja na kupiga simu unakataa kuzika? Nipatie pesa yangu bwana. Mimi sipendi hiyo falasi. Hiyo fala usije kaniletea.
Jamani, jamani, jamani. Ai babangu pole pole pole.
Mimi sio baba yako. Kama mtoto wako ndiye anatosana hivi, mimi sio baba ya mtu hapa.
Pole pole. Ah, pole basi mwanangu, pole.
Wewe mwanako.
Pole pole. Jamani Asha
Usije kaiba
100.
wewe.
pesa watoka
Asha, nitakupigia babako simu babako.
pigia baba yake wakula pesa ya wanaume.
Usimpigie mama. Lakini kusema tu ukweli mama, huyu mtu hata
Hizi tabia za gizani nilikwambia wewe siku moja.
Mwambie kija kapata mtu mubaya kunyonga. Hii Nairobi sio mzuri.
Ungepata babako ako hapa leo wewe.
Sije kapata mtu kakunyonga kukula fea yake wewe wacheza na mapenzi.
He, hili ni zogo kubwa hili.
Hii ni zogo, waleta zogo kwenye mapenzi.
ona mama kwanza. Twende nitakutumia.
Ah, jamani.
Twende tuongee huko.
Acha mama yako anitumie.
Hakuna kuongea kwa mahali popote hapa. Hakuna mahali mnaenda. Haya mwanangu, nipatie namba yako ya simu nikurudishie pesa yako wewe.
Wanidanganya nini? Nirudishie nitumie msichana mwingine akuje nifanyie mapenzi.
Hakuna shida, hakuna shida ba.
Sije kakula pesa ya watu hapa.
Haya haya, nipatie namba yako, niweka namba yako ya simu nikutumie pesa zako.
Ongea na mwanako asije kaleta zogo kwenye mapenzi ya watu.
Huyu unajua mahali nitamfinyia huyu, hata usiwe na shida huyu.
Mfinye kabisa, zakata mimi nikuja nikamfinya.
Mimi hizi aibu ndogo ndogo ndo sizipendi. Mtoto wa kike umekuwa sasa hivi unaanza kuniletea balaa.
Kuwa na hatari, siku hizi wasichana wa kike wafanyiwa vibaya sana.
Yaani hili balaa lako unaniletea paka ndani ya nyumba. Asha wewe jamani, Asha.
Aibu kweli. Sasa
Yeye ndo amejileta,
Asha.
mama mzazi yuaongea mambo ya ngono.
Na nani alimuonyesha nyumba?
mimi hata sijui, mimi hata sikumwambia.
Sija kaleta tatizo.
He. Haya mwanangu.
Si mwambie aje unaleta mzazi wako kwenye mambo ya ngono haya.
Mie haki ya Mungu, yani Asha wewe, Asha
Wewe ndio umeleta
Kama unaogopa mapenzi wacha kudanganya mwenzie.
wewe. Asha, ulimwengu utakufunza Asha wewe.
Asiyefunza na mama yake, afunza na baba yake.
Hey.
na ulimwengu.
Haya. Haya.
Asante sana mama.
Haya haya.
Ongea na mwanako asije kukuletea hasara.
Haya haya, pole pole pole.
Odiero.
Lakini Asha,
Ai, mimi hata nashangaa watu wengine nilipata wapi.
watu wengine wakina nani sasa?
Ai mama pole jamani, nitakurudishia hiyo, acha niende.
Wewe unajua hizi pesa nilikuwa ni za sapa wewe.
Ah, ngoja mama, pole, wacha niende nitafute. Pole pole, wacha niende nitafute.
Mimi Asha wewe.
Wui!
Mtoto hili mimi hata ningeza mkate tu. Sasa na za mtoto ako tabia mbaya. Nafanana sijui ninafanana na nani.